Wasiwasi waumini wetu, kanisa letu halijafungwa. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa halijafungwa, Jumapili tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Na kwa sababu kanisa letu halijafungwa, ila kwa sababu ya hofu iliyoingia waumini wetu kuona utepe, kukamatwa, kupigwa mabomu, wameogopa na wameshindwa kanisani, wakiamini pengine hili katazo pengine la kweli. Sisi tumefuata watu wa kanisa letu kuiombea serikali na kuiheshimu serikali. Kwa hiyo akaona kama ni serikali imefanya hivyo, hatuna haja ya kupambana na serikali. Tukasubiri, wasubiri viongozi wa juu watatuelekeza vizuri zaidi. Na kwa sababu ya subira hiyo, mimi niwapongeze kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kwa utulivu wenu, kulipata taifa endelee kuwa na amani. Sasa rasmi Glory of Christ Tanzania Church, Jumapili tunaendelea na ibada kama kawaida. Naomba utulivu.